Morrison aikamwa Yanga milioni 500. Fedha inazungumza, ndicho unachoweza kusema baada ya mdhamini wa Yanga kampuni ya GSM kumrudisha kikosini hapo winga Bernard Morrison. Winga huyo raia wa Ghana usiku wa kuamkia jana Jumatatu alitambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya mkataba wake na Simba kumalizika msimu huo wa 2021-2022. Inaelezwa amesaini mkataba wa miaka 2 ambao kwa mwezi atalipwa dola 9,000 sawa na shilingi milioni 20,875,230 za Kitanzania. Fedha hizo ambazo Morrison atakuwa akilipwa kwa mwezi ndani ya Yanga kwa kipindi cha miaka 2 yenye miezi 24 hadi mkataba utakapokuwa umekwisha, jumla zitakuwa ni shilingi takriban milioni 500 za Kitanzania. Morrison ambaye mara ya kwanza kucheza soka Tanzania alitua kunako kikosi cha Yanga Januari 2020, aliondoka hapo mwishoni mwa msimu wa 2019-20 akicheza kwa miezi 6 tu na kutua Simba alipocheza kwa misimu miwili kabla ya mkataba wake kumalizika mwaka 2021-22. Amerudi Yanga. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kwamba dili la Morrison kutua kikosini hapo, GSM wamefanikiwa kumshawishi kwa kumwekea ofa ya mshahara wa dola 9,000. Mtoa taarifa huyo aliongeza kwamba Morrison mpaka sasa ndiye mchezaji anayelipwa zaidi kikosini hapo, akimzidi hadi Stephane Aziz Ki ambaye atakuwa akilipwa dola 8,000 sawa na shilingi milioni 18,555,760 za Kitanzania. Na nukuu kilichozungumzwa: Morrison amesaini mkataba wa miaka 2, naweza kusema ndiye mchezaji ambaye amelamba dau kubwa kupita hata Aziz Ki. Amevuta zaidi ya shilingi milioni 100 za usajili, huku mshahara wake ukiwa ni dola 9,000 kwa mwezi. Hakuna mchezaji wa Yanga anayelipwa zaidi yake. Mchezaji wa Yanga ambaye mwanzo alikuwa akilipwa vizuri zaidi ni Juma Shaban akichukua dola 7,000 kwa mwezi sawa na shilingi milioni 16 za Kitanzania, na Khalid Aucho analipwa dola 6,000 sawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania, kilisema chanzo hicho.